ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ABUU JADAWI Online TV, karibu wakati huu. Mimi naitwa Hamis Abdallah, ni kukaribisha kwa mara nyingine katika muda huu ambao tunapata nafasi ya kupata tafsiri ya baadhi ya ndoto ambazo tumekuwa tukiota kwa namna moja ama nyingine. Kuna binti au mwanamke katika social handles zetu ameuliza swali, ulishawahi kumuota mtu anakufanyia ubaya kwa namna moja ama nyingine, lakini hufahamu sura yake au hukuona sura yake katika ndoto, na huenda mpaka leo unajiuliza yule ni nani ambaye ulimuona ndotoni kwa kile ambacho alikufanyia kwa namna moja ama nyingine. Tuna swali hapa kutoka kwa binti Halima Saif kupitia social handles zetu, ameuliza ameota moja kati ya masiku mtu anaingia ndani mwake na kumsombea vitu vyake, au Kiswahili kizuri mtu anamuibia vitu vyake ndani, lakini kila akijaribu kukumbuka sura ya yule mtu au kutaka kufahamu yule mtu alikuwa ni nani pale ndotoni, majibu hayaji. Kiufupi tu amemwota mtu anamfanyia madhara lakini hajamuona sura. Tuko katika ofisi ya ABUU JADAWI Islamic Dua Center hapa Mbugani, karibu na soko jipya. Nataka tufahamu kuhusu hili limekaaje. Naam, Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za hapa kituoni?
Alhamdulillah.
Kuna swali letu mtu kauliza hapa, Halima bin Saif anataka kufahamu kuhusu hiki ambacho nimekueleza hapa kwamba ameota mtu anaingia ndani kwake na kumchukulia vitu vyake, tuseme wizi kwa kauli fupi, lakini hakuona sura yake mpaka akijaribu kukumbuka bado tu sura hiyo haiji. Hii ndoto shekhe, ina maana gani?
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, kama nilivyosema katika video zilizotangulia, masala ya ndoto ni masala muhimu na kile kinachootwa hupata kikatokea kweli. Mfano wa swali ambalo umeniuliza mtangazaji au limeulizwa na mtangazaji ya kwamba ndugu yetu ameota mwizi anaingia ndani ya nyumba na anaiba, lakini mwizi mwenyewe hakufahamika, yani yule aliota hakumfahamu mwizi mwenyewe. Swali hili moja kwa moja tunalirejesha katika kitabu cha Tafsirul Ahlam kilichotungwa na mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin. Yeye katika mlango ambao kauita Babu Sirqa amesema, fa inna sariqal majhul, hakika mwizi asiyejulikana ikiwa ataotwa ameiba mahala, malakul maut, huyo ni malaika wa kifo. Ina maana unapoota mwizi kaingia kaiba kwako, lakini ikawa huyo mwizi humfahamu, basi jua malaika wa kifo atatembelea katika nyumba yenu. Imma unaweza ukaondoka wewe, na kama si wewe anaweza akaondoka mwanao au nduguye miongoni mwa watu wa familia yako. Hii ndiyo maana ya tafsiri kuota unaibiwa lakini mwizi mwenyewe humjui. Wasariqul ma'rufu, lakini mwizi anayejulikana, yastafidu min almasruqi ilman au mau'izatan au manfaa, huyo aliyeota atapata faida kutokana na kile kilichoibiwa. Kama kilichoibiwa ni chenye thamani, basi atapata ilmu au mawaidha au manufaa, na manufaa katika biashara yake au katika kazi yake au katika muamalati, matendeano ya kazi baina yake na jamii. Hii ndio maana ya kuota mwizi ameiba asiyejulikana na yule anayejulikana. Wa in ra'a anna sariqa majhul, na ikiwa ataota mwizi asiyejulikana, dakhala baitahu, kaingia nyumbani kwake, wasaraka tasatahu, na akaiba beseni au milaka au kijiko, matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri mke wake atakufa. Kama we mwanamume umeota kwamba mwizi kaingia ndani ya nyumba kaiba beseni au ameiba kijiko, kwa sababu vitu hivi vinanasibiana na wakina mama, basi jua kwamba mke wako atakufa.
Kwa hiyo mwizi ni malakul mauti, ni malaika wa kifo. Akiingia akaiba, basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri umauti. Wabillahi tawfiq.
Sasa Shekhe, utajuaje kama katika kati ya vitu vilivyoibiwa hiki kitakuwa ni mimi au itakuwa ni mtu mwingine tofauti na mimi katika hiyo ndoto?
Ndoto zote unapoota huwa zinaingizwa katika mizani, na wakati mwingine ndoto huwa inatafsiriwa bil amthila, kwa mifano. Yaani unaweza ukaichukua ndoto hii ukaifananisha na fasiri nyingine. Kwa mfano, kile kinachoibwa kama kinanasibiana na mwanamke, atakayekufa ni mwanamke. Lakini ikiwa kinanasibiana na mwanamume, atakayekufa ni mwanamume. Kwa mfano, mwanamke amelala akaota kwamba mwizi ameingia ndani ya nyumba, lakini akaiba zile asset ambazo zinanasibiana na mwanamume, basi ndoto hiyo inabashiri atakufa mwanamume. Hivi ndivyo ilivyo. Naam.
Naam, mtazamaji wa ABUU JADAWI Online TV, shukrani pia kwa Sheikh kwa muda wake, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Ikitokea wewe unatutazama hapo umeota mwizi kaingia kwako na haonekani, cha kwanza sura yake, alafu pia amechukua vitu tofauti, mfano kachukua kitu ambacho kina uhusiano na mwanaume, labda sandals, suruali na kadhalika, basi ujue mwana baba umekwenda. Lakini pia kama itaonekana mwizi ameiba kitu ambacho kina ukaribu na mwanamke, mfano vyombo na kadhalika, basi mwanamama pia utakuwa umekwenda. Hii ni ABUU JADAWI Online TV, mimi naitwa Khamis Abdallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.